So they have an agenda. Na agenda to slaughter one big bull, Gachagua. Na hapa MP anashikwa mbele yenu. Ya kwamba MP wenu Koimburi anashikwa mbele ya macho wanaume wa Kikuyu, mnajiita Maumau. Mimi watu mwanamke ndio napiga duru hapo. Alafu wanaume wanasema ngai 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 ameenda ngai Mwangi ngai. Maumau gani? So they are testing the water. For giving this time. Bunge power. Bunge power. Power. Mimi nataka niguzie mambo mbili tatu within the confinement of the time ya 4 minutes. Ya kwanza nitaguzia housing yenye imeongelewa sana. Na nataka nichanue nyinyi slum dwellers, naona hapa mko wengi sana. Ya kwamba kuna kitu inaitwa gentrification. Gentrification ni ya kwamba serikali ikitaka kukufukuza pale itumiange nguvu. Inakwambianga toka hapa, tupe nafasi, tujenge kitu alafu utaingia. Wewe unagongwa 100,000 yako na 200. Kitu inajengwa alafu beneficiary anakuwa si yeye. Hiyo ni kitu yenye tunaona venye inaendelea hapo Mukuru kwa Njenga. Ya kwamba wenye walipeana hiyo nafasi si wenye wanaoccupy hiyo land. So kama uko mahali mmeambiwa mpeane nafasi nini ijengwe, tafadhali ukipewa pesa chukua, alafu pindua ID yako pande ile ingine ya nyuma, soma. Soma mahali imeandikwa. Kama imeandikwa kiti ni kai, enda jenga huko. Sababu government iko na agenda ya kufanya you the people polo polo mumetoka face ya Nairobi. That's what they do. It's called gentrification. Ya kwamba wanajua mkikusanyika, mpe pesa kidogo mtadisperse. Hakuna siku tena mtai kuja mconverge mseme ati nyumba muingie. So ukipewa pesa usibishana, chukua, pindua kitambulisho pande ya nyuma, sema mahali umetoka. Hapa nimetoka, nimewachanua. Ya pili ni about abductions. Fellow Kenyans, welcome to the new Haiti. Welcome to the new Haiti. Ya kwamba a whole member of parliament can be abducted and tortured. What about you? You know, even the previous regimes, hata kama haikuwa mzuri, bwana sijaona mbunge akiwa ameokotwa kwa mandizi analia kama mtoto. But mimi nataka kuanalyze hii kitu na jicho ingine. What is this message that the state was trying to push? Order bwana hapa, we engineer. What is this agenda yenye state ilikuwa nataka kupush kwa watu wa Mlima Kenya? Watu wa Mlima, the state was testing waters. How far can you push a resistance? Ya kwamba MP wenu Koimburi anashikwa mbele ya macho wanaume wa Kikuyu, mnajiita Maumau. Mimi watu mwanamke ndio napiga duru hapo. Alafu wanaume wanasema ngai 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 ameenda ngai Mwangi ngai. Maumau gani? So they are testing the water. They see how far can you resist a nini? How far can you push a resistance? Wameanza na MP. Na acha nikwambie, hata wenye wametoka kwa jamii ya pastoralism, kabla mtoto aanze kuwinda simba, anaanzanga kuwinda swara. Swara. So they have an agenda. Na agenda to slaughter one big bull, Gachagua. Na hapa MP anashikwa mbele yenu. Nyinyi ndio watu mnategemea kwa maandamano. Maumau. You must be brave. Hii Kenya hakuna mahali kumeruhusiwa abduction kwa katiba yetu. Police of IG Police, Mr. Douglas Kanja, he has pronounced himself ya kwamba hata hajui watu gani huwa wanafanya abduction. Na nyinyi mnagoja mtu abductiwe na watu civilians. Alafu mnakaa hapo mnasema ati you are going to push for resistance. Are you serious, you guys? Mko serious? Hata Kimathi ako ashamed, unajiita Maumau na mtu anachukuliwa mbele ya wanaume. Bana wa Kikuyu, pull up your socks. That's not how you challenge a system, bana. That is not how you challenge your system. Ati wanaume wanakimbia kimbia hivi kama tuseleke. Hey, Mwangi ameenda. Maumau mkeni bana. That's not how you challenge a system. Hiyo statement ya IG peke yake is enough kuprove kwa court of law ya kwamba huyu mtu alikujua na wakora. IG amesema hajui watu wana abduct watu. Na nyinyi mnaruhusu MP mzima achukuliwe mkiona. So that was a clear message to one Wamunyoro. Ya kwamba your foot soldiers wanakuwa targeted. Yeah, speaker in a minute. I want to challenge you don't, you know, challenging a system si maneno ya kujipaka makeup. Tumekuwa kwa hizo streets. We are trying to sensitize. Tumekuwa pale. So Take the bull by its horns. Sasa kama ni Koimburi, kesho itakuwa mwingine. Hata wakishika Gachagua, mtakuwa tu mnauza tu waru marikiti. Na sasa hivi mnasema ni untouchable. Prove he is not, he is untouchable. Mbona mkikataa na MP wenu? So nyinyi Maumau muamke. Wacha tu kusema ni Maumau, hata Kimathi anaweza shuka sana, mnajiita Maumau. Na mtu anachukuliwa mbele bana, mbele ya wanaume bana. Kitu haiwezi fanyika huko ilikuwa Trans Nzoia. That's how you challenge a system. Mtu kama MP ni wakuwa summoned, not being abducted. An MP is summoned. Lakini sasa kama hiyo ndio aibu mnajiletea kwa mlima, my friend. Then Ruto is laughing out there into the bank. Na ataendelea hivyo. Acha niwaambie kuna danga. Acha niwachanue hii system. Kunaendeleanga hivyo. Yaani wakishika ule mnasema ati ni untouchable, then you are just the laughing stock. So muamke. Don't let your leaders to be intimidated in full glare of cameras. Hapa umesikia? So kama nyinyi mnajiita Maumau, msijabishe Kimathi. Asante sana kwa.
Thank you, thank you. Let's stick to time. Let's stick to time.